Ebana, leo ni siku ya Jumatatu na stori kubwa kabisa huko Instagram ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuingia katika mapenzi na nyota wa Nigeria, dada maarufu kabisa huko Nigeria anaitwa Liquorose, ndio jina ambalo anatumia Instagram. Na yote haya tumehisi baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz amekuwa akilike picha mbalimbali za huyu mwanadada, lakini pia hajaishia hapo, amemfollow kupitia akaunti ya Instagram ya huyu mwanadada. Basi moja kwa moja wa Tanzania wameanza kuhisi kwamba pengine huyu anaweza akawa ni mrithi wa Zuchu, na watu wengi wanajiuliza kwamba huyu dada kwa jinsi ambavyo anaonekana tu hatuzani kama ataweza kupatana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kiukweli hili jambo limeongelewa sana, lakini watu wengi wanasema unajua, mama mzazi wa Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa anapendelea sana kuchagua wanawake ambao Diamond Platnumz atakuwa nao na vitu kama hivyo. Kwa mfano, alipokuwa Zari katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, Zari alikubalika sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz, walipatana na walikuwa ni marafiki wazuri tu. Lakini pia baada ya hapo akaja Hamisa Mobetto, hawakupatana kabisa na mama Dangote. Lakini pia alipokuja Tanasha Donna, na Tanasha pia alikuwa ni adui wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, hakukubalika kabisa na Zuchu ndo hivyo tena. Sasa this time inasemekana kwamba huyu dada wa Nigeria anaweza akawa ni pasua kichwa zaidi ya Zari, anaweza akawa ni pasua kichwa zaidi ya Hamisa Mobetto. Sasa sijajua mama mzazi wa Diamond Platnumz atampokeaje. Binti huyu anaitwa Liquorose, ni mwanadada maarufu kabisa kutoka Nigeria. Bana, hebu niambie hapo chini unahisi huyu ataweza akubalike vizuri kabisa kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu familia hii tunaijua vizuri kabisa ni familia ambayo inapenda sana kumchagulia Diamond Platnumz ni mwanamke gani wa kutoka naye, afanye hivi afanye vile, mambo yakawe sawa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na muwe na siku njema.